Labda nikuletee issue ambayo iko very serious, sio issue ya kupotezea, ni issue ambayo iko serious kabisa. Ni Rebo pamoja na Nyago ambao hao wanaonyesha kwamba back yao au background yao walikuwa wana date au walikuwa katika mahusiano. Leo bana, na tunakwenda kwanza, kuna clip ambazo zimetoka baada ya Nyago kucheza DK. Naamini kwamba uliona kitu kama kile, sijui alipatwa na nini bwana. Leo hii akaachia kitu ambacho leo nakuja kufahamisha kwamba you need to utarefresh kwamba ni kweli au sio kweli
Je, bwana mambo vipi? Iko Nyago Man Beberu Chini Boy. Ki
Yeah, mi ndo queen, ni Terebo baby, nipo na Beberu hapa.
Yeah. Bwana.
Ya, mambo ni fresh.
kwenye mic.
Ya, mambo ni fresh kabisa, tunamshukuru Allah
I say kama kawa.
kama kawaida.
Okay, jina lako nani?
Ya, of course naitwa Dogo Fire Real, kijana bomba.
Fire Real.
Kijana bomba.
Fire Real limetoka wapi hilo?
Fire Real.
Yeah.
Ah, nilijipanga hilo jina kutokana na mambo nilikuwa nayafanya. Unajua mimi nilikuwa mtu mwenye nyota R+ sana, kupendwa na wanawake sana, nikitongoza mwanamke anikubalia, nikifanya hiki hiki kinaenda nini na nini. Nikaona bora nijipange moto, cause mimi ni moto, kile kitu nikifanya kinaenda fresh, kinaenda kama fire.
Kinaenda fresh. Kwa hiyo hivi ni wanawake wangapi ambao uliwahi kutoka nao
Ah, nisha kutoka na wanawake wengi sana, lakini nishagawahi kutoka na wanawake wengi sana, ila katika hao wanawake wengi ndo walijishobokesha kwangu, ndo walijileta, ila wachache sana ndo niliwa preach sana kwenye love.
kwenye mic? Kuna siku ilitokea mwanamke akakutongoza
Ah, zaidi ya 10.
zaidi ya 10?
Ya, bila shaka.
Kwa hiyo wewe ni handsome boy nini? Wanawake wanakufuatilia fuatilia, wanakufukuzia sana au vipi?
Na mimi waga nashindwa kuelewa, labda ni nyota tu tuseme, maana mimi ukinitazama uso wenyewe umebuma, uso mbaya hivi. Ila mwenyewe waga nashindwa kuelewa tatizo ni nini, mbona mimi na uso mbaya lakini napendwa sana.
Labda ulienda fipa nini wapi huko?
Ya, labda Mungu mimi waga siamini katika uchawi kabisa.
Uamini sana vitu kama hivyo.
Ya, waga siamini vitu kama na hivyo kabisa.
Okay, bwana, labda turudi kwanza.
Yeah.
Hivi wewe unaelewa vipi mahusiano ya Nyago na Rebo?
Ah, hapo kwanza ngoja nicheke. Mahusiano ya Nyago na Rebo.
Okay.
Watu hao. Unajua mimi blaza, kabla sijaja kwenye kundi ambao nipo sasa hivi, nilikuwa nipo Kirui Soshi kule.
Yeah. Okay.
Na kabla Kirui hajaingia studio kufanya nyimbo ya kwanza ile ambayo ni Begani, nilikuwa nipo kule kabisa, tulikuwa tunafanya repetition kwa pamoja maeneo ya NA pale.
Okay.
Yaani kifupi nilikuwa nipo Kirui Soshi. So ikafikia hatua ile ya kurekodi ile first song yao ya Begani. Wakaendelea kurekodi pale, ikatokea mimi nilikuwa nipo na itilafu fulani hivi nyumbani, kutokea manzala fulani hivi, ikawa mimi sipo.
Sawa.
Wenyewe wakaenda wakarekodi ile nyimbo. Badala hapo wakashuti na video, hawakunishirikisha hata kidogo. Kwa mimi ile cross sana, hasira nyingi sana, nikawa nimekasirika sana, nikaona hawa jamaa wana ubinafsi. Nikaona bora nijikate tu kule, nikaona isiwe tabu sana, ila tukabaki tuna mahusiano ya karibu na jamaa zangu akina Young Rula, akina Nyago Meni na Kedi Mnyama.
Okay.
Ila kuhusiana na hayo mahusiano niseme tu kweli, kwa jinsi mimi ninavyojua mimi, wala jamaa alikuwa ana date.
Yes.
Anasema hadi sasa hivi wana date, hata kama Rebo yupo USA, hadi sasa hivi wana date, wapo kwenye love.
Mpaka sasa hivi.
Yeah, of course, na uhakika.
Wewe kama wewe labda kwa upande wako ulionaje labda mpaka uashirie kweli ni kweli au watu wana date? Wewe ulijuaje?
Unajua Nyago ni jamaa yangu sana kutoka, yani tukiachana na mambo ya muziki tu, labda ilivyotokea hitilafu, tukiachana na mambo ya muziki, mimi na Nyago waga nafika hadi sasa hivi waga nafika kwa na Nyago sana. Afu then mimi na Rebo waga ni tuna relation sana, maana Rebo waga ni shemeji yangu mimi.
Okay.
Yeah.
Wewe ulimowea au ilikuwaje labda ni shemeji yako vipi?
Yaani rafiki yake aliwahi kuwa kwenye love na rafiki yangu mimi.
Relationship ikoje? Okay.
Kwa hiyo tukawa na ule ushemeji wa zaidi sana.
Yeah, okay.
Then I remember one day nilikuwa naenda kwa Rebo pale kwenda kumtembelea, unajua ni shemeji yangu.
Okay.
Ya, nikawa nafika pale nyumbani kwao.
Kafika pale nikakaribishwa, cha kushangaza nikamkuta bwana Beberu Kenge yupo pale anasita afu anachili na Rebo pale.
Wamekaa.
Wale wamekaa muundo fulani hivi. Yaani kama tuseme kama wapenzi wapenzi tu tuseme kwenye muundo fulani hivi wa love.
Yeah.
Nikawa na meza, unajua mimi ni mwanaume, nikawa naelewa ile hali, kafika pale nikamsalimu Rebo. Then akaniambia kwanza bado anamuongeza na Nyago Man, akimaliza kuongea ndo anani come back sasa tunakuwa tunachili naye.
Wewe ulivyohisi labda walikuwa wanaongea masuala ya muziki au vipi?
Pale labda kuacha mziki pale. Kwa muonekano ule.
Eh?
Sidhani walikuwa wanatongozana, yani wale walikuwa na date kabisa. Na nahisi hicho kitu ndo kilipelekea mpaka sasa hivi nanili Kirui na Banaponga family sasa hivi kama kuna kabifu bifu kama mbalimbali hivi tukiachana mambo ya muziki tu. Na hisi hiyo ilikuwa ni sababu mojawapo kubwa sana hiyo ya Nyago Man kudate na Rebo. Tena kwa muonekano ule, walikuwa hapo kwenye relation love kabisa. Wala haikuwa hata masuala ya muziki.
Let us go back. So nafikiri umeona sherehe au party ambayo imepita majana jana hapa ya Nyago Man baada ya mke wake kujifungua mwanaume, mtoto wa kiume. So jamaa alibanjuka kabisa, afu akabanjuka pia ngoma ya DK. Labda kitu hicho wewe kwa upande wako ukichukuliaje? Labda ulichukuliaje, labda uchukua kwa uzito gani labda kwa upande wako?
Maji ngoja kwanza nicheke hapo. Kwanza ni kitu cha kushangaza sana ujue. Nyago Man kudensi nyimbo ya True Music 10K. Du. Niseme tu ile pale kwa jinsi nilivyoona mimi, ile pale ilikuwa ni Steam. So unajua mtu akiwa kwenye Steam nini waga achagui nyimbo. Chagua nyimbo yoyote ile, yani ni kwenda kwenda tu.
Kwa hiyo jamaa steam nini akawekewa DK akaruka nayo.
Ya Steam akawekea DK akaselebuka humo humo na DK anavyokuwa na push kwenye na akaenda humo humo. Nyago Man kudance 10K. Du, hata mimi mwenyewe nilishangaa kweli.
Ulishangaa sana hiyo.
Bila shaka.
Eh bwana, labda wewe kwa upande wako unahisi Rebo ana feel vipi yani?
Rebo kufeel vipi kutokana na hizi clips?
Clip.
Unajua bora jambo limtokee mwenzio lakini lisikutokee wewe, lazima utafeel maumivu kama ni jambo baya. Na nahisi Rebo atakuwa anajifeel vibaya, japokuwa tangu aende Marekani USA sijachati naye. Yes, sijachati naye kabisa, nisidanganye. Lakini nahisi atakuwa anajifeel vibaya sana, atakuwa anajifeel vibaya. Why ajifeel vibaya? Kwa sababu ukiangalia clip kama na zile kwanza zitakuwa zimemshushia hadhi ambaye alikuwa ni queen wa True Music, then alikuwa anafanya kazi pale True Music, alafu mtu ambaye ni wa Kiribi Soshi hajafanya vitu kama na hivyo, then ukilinganisha wao na uadui fulani hivi, alafu zile clip zije zivuje tu, lazima atajifeel vibaya sana. Yeah. Si ni kama ule mfano wa Huba kupostiwa zile kunanili kupostiwa zile yake clip nini, lazima ajifeel vibaya, yupo kwenye lebo fulani, alafu mtu fulani aja post clip mbaya ya ambayo inakuwa vile inamdharaulisha fulani hivi. Kwa lazima tu ni short ile Rebo atakuwa amejifeel vibaya sana, yani vibaya sana tu, japokuwa sijachati naye. Lakini na feel nikichati naye tu, maana ni friend wangu sana. Yaani tu kifupi ni shemeji yangu, shemeji ni kama rafiki tu. Yaani shemeji yangu, then tutachati naye na tamjuza na tanijuza vingi tu, lakini nahisi atakuwa amejifeel vibaya sana.
Right now mko kwenye hatua gani?
Till now kama tumefanya another one, siwezi nikasema ni big step, normal step tu, maana tulikuwa kwenye small step, sasa tupo kwenye normal step.
Yeah.
Pana mtu ukitoka kwenye chini unakuwa kwenye kawaida ndio unapanda sasa juu, lakini tupo kwenye kawaida sasa hivi tumekuwa kwenye normal step.
Okay.
Tuna new collaboration na Edwin tokea Cables Music to till now song ipo online sasa hivi na 3 days ipo YouTube. Kwa hiyo hapo ni another one normal step.
Okay.
Yeah.
That nice. Okay. Labda tu nielewe sasa kitu kwamba hiyo ndio kitu ambayo mmeona kwamba umefanya step kidogo. Hiyo ngoma labda ishatoka video au bado ni audio?
Bado ni audio, bado ni audio. Ndio tunapangilia sana, tupo kwenye process za kufanya video.
Ishakuwa YouTube.
Sasa hivi audio ipo YouTube kabisa, ipo official.
In a one day au 2 days
Na 3 days, na 3 days then ina 1K views.
1K views.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Mna promote sana naona.
Unaona tuna promote sana na ni kitu ambacho sio cha kawaida sana, maana ukizingatia new label, then ina 1 month tu, then nyimbo yao ambayo iko na 3 days ishafika 1K, ni kitu cha ajabu sana.
Okay. Okay.
Lazima tujifeel proud na tuone kama ni kitu cha ajabu sana. Na ndio tunaona kama vile ni hatua mojawapo kubwa kwa upande wetu.
Video mnatarajia itakuwaje labda?
Video, I really promise kwamba hii video ambayo tunakwenda kuishoot, Na mimi ndio itakuwa video ya kwanza kwa kutokea hapa camp.
Yeah.
Hakuna ambayo itakayoizidi kabisa, really haipo.
Haipo.
Kwa sababu naamini hata kama ikitokea competition hapa camp itakuja chukue video bora, kwa sababu I feel itafanywa kama ni gharama itafanyiwa, yani itafanywa vitu vya ajabu ajabu sana, location fulani hivi amazing amazing ambayo hata kutokea hapa camp.
Yes.
Yaani location za kibongo bongo hizo tunazipata pata zile, kama ukicheki nyimbo za kina Mario Rayvanny, location kama na zile sio za hapa camp camp, unakuta location nini, mara uwanjani, mara nini, vitu kama na hivyo.
Yes.
Tutafanya kwa tofauti fulani hivi ili video yetu ifanye maajabu hapa camp.
Kwa una promise kwamba unaweza ukachukua award kwa mwaka huu kulingana na
Ya, na kama sitochukua watanionea.
watakuwa wametumia uonevu hivi.
Ya, watoka na uonevu kabisa, maana naamini itakuwa bonge la video kabisa. Hata mwenyewe ukija ukaiona hivi na utanitafuta kwa another interview.
Okay, labda ni kuomba kitu kimoja, naomba nichape kidogo na hicho kigongo hata kwa dakika moja au sekunde ngapi, ili angalau mashabiki mafanzi wako waweze kusikia. Je, ya kuna ambao washasikiza audio na mpaka leo hii tunahitaji waende waingie Promotion Music pale wacheki audio ikoje, na natumai kwamba video watakuwa wanaisubiri kwa hamu sana, kwa sababu audio yenyewe inatambulisha video.
Yeah. Yeah, of course.
Yeah.
Sikia basi kipande. Oh. Sitodanganya na mpendo laini wewe eh. Naweka bayana mwenzio ujue eh. Let me call you boss lady and you call me daddy. Till now you my girlfriend, of course I'm your boyfriend. Obi wane wane, obi wane onjaka sitokuchitino tagandana nawe.
Hapa labda ni message fulani imetupiwa kwa mtu. Kuna mtu fulani naona ametupia message kama hiyo.
Yeah, afu kama umeelewa hivi. Au unaelewa hiki kitu kana? Unaelewa, unakielewa kwa undani au?
Naelewa, si unajua mashairi yenyewe, maneno yenyewe, watu wamepitia vitu vingi sana. Na unasikia, unaposikia mashairi fulani unasema ye, hapa ni njia yenyewe.
Yeah, of course. Katika hii nyimbo kama namlenga mtu fulani, japokuwa ni nyimbo ya kundi, then kuna mdada ambaye waga anauzi akili yangu sana, then ndo nikawa na approach kwenye hii song. Nikawa kama namlenga fulani vile akisikia ajue kweli kama nampenda.